Mwaka 1992 Umoja wa Mataifa ulitenga siku maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Disemba 3, siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu. Hii ni siku iliyotengwa na Umoja wa Mataifa kwa lengo la kukuza uelewa kuhusu haki, ustawi na changamoto wanazokabiliana nazo watu wenye ulemavu.
Siku yenye furaha kwangu kwa maana ni siku ambayo inatutambulisha sisi ni watu wa muhimu kiasi gani katika hii dunia na katika taifa tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Elimu ya juu ya Tanzania hutolewa kwa haki na usawa bila kuwa na vizuizi vyovyote kwa wanafunzi. Watu wenye ulemavu ni miongoni mwa wanafunzi ambao Wizara ya Elimu inawatambua katika ngazi ya elimu ya juu.
Hapa chuoni kuhusu swala la treatment kwa watu wenye ulemavu ni wanachukulia kipaumbele, kwani wanajaribu kuishi na sisi vizuri, na katika changamoto yoyote wanatuita kutujulisha kwamba kuna changamoto ili waweze kuitatua.
Je, mazingira na uendeshaji wa elimu ya juu unatoa fursa kiasi gani kwa wanafunzi hawa katika kujifunza?
Mfano masuala ya darasani, walimu wanavyokuwa wanafundisha, lakini mwisho wa siku wanawatafuta wale watu wenye changamoto kuwauliza kama wameelewa. Na kuhusu swala la uandikaji wa notes, kuna muda wanawatafuta ili kuwakabidhi notes ili waende kujisomea wenyewe kutokana na speed ambayo wanaenda nao walimu darasani.
Chuo madarasani napewa period ya kukaa mbele na wenzangu, kwa hiyo na mazingira ni mazuri ya kusoma.
Licha ya uwepo wa mazingira rafiki katika kujifunza, bado changamoto zinawakabili wanafunzi hawa.
Changamoto ninazopitia katika masomo muda mwingi waga ni uoni hafifu, na pia katika jamii kuna watu ambao wanakubali kusoma na mimi na kuna watu ambao wanakataa kusoma na mimi. Kwa hiyo changamoto kubwa ni uhusiano wangu mimi na jamii iliyopo.
Waswahili wanasema, Mungu akikupa kilema hawezi kunyima mwendo. Wanafunzi hawa bado wana ari na imani ya kusonga mbele kitaaluma licha ya kuwepo kwa vikwazo vingi.
Kwanza mimi sio muamini, siamini sana katika kukata tamaa, kitu ambacho wenzangu wazima wanafanya na mimi najitahidi kufanya kwa namna yoyote ili niweze kukifanya.
Na nimechagua shahada ya wanasheria kwa sababu ndugu zangu walemavu wanaonewa, kwa hiyo nitasimama kuwatetea ndugu zangu na kuwatetea ndugu wengine kupata haki zao.
Uwepo wa mazingira rafiki ya kujifunza kwa wanafunzi wenye ulemavu ni lengo nambari moja kwa vyuo vikuu nchini. Medad Wilfred ni afisa uhusiano katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania.
Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino awali ya yote kinatambua kwamba watu kama hawa katika jamii yetu wapo na kimsingi wanahitaji msaada wetu katika kuhakikisha kwamba wanafikia yale yaliyo malengo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, taasisi ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino kama moja ya taasisi za elimu ya juu, jitihada zake kubwa ni kuhakikisha kwamba hawa watu wanapata kuhakikisha kwamba wanahudumiwa katika uhitaji wao. Na ni kweli nikiri kwamba tumekuwa na wanafunzi wa aina hiyo, lakini wako wameanza kwenye ngazi yao labda shahada ya kwanza na wamesoma na wamemaliza, na wengine pia walikuwa wamependa na hata wakaendelea na shahada za uzamili, na wengine hata kujiunga na shahada za uzamivu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua na kuheshimu nafasi ya watu wenye ulemavu katika shughuli mbalimbali za kiserikali. Je, uchaguzi wa serikali za mitaa ambao umetamatika siku chache zilizopita umetoa fursa na vipaumbele kiasi gani kwa wapiga kura wenye ulemavu?
Uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita nilishiriki katika upigaji wa kura. Mazingira niliyopokelewa, nashukuru kwa sasa jamii ilinipokea vizuri, nikapiga.
Kwanza nilijiandikisha na ni wajibu wangu, nilienda kupiga kura na nashukuru serikali kwa sababu mwongozo waliouweka ulikuwa ni mzuri, kwa sababu watu kama sisi wenye ulemavu tulipewa kipaumbele na nilipiga kura kwenye mazingira ambayo ni rafiki kabisa.
Sera ya maadhimisho ya siku ya kimataifa ya watu wenye ulemavu mwaka huu imejikita katika kutoa fursa kwa watu wenye ulemavu kushiriki katika uongozi. Wanafunzi hawa wanaamini katika uongozi unatoa fursa na ushiriki wa watu wenye ulemavu kama wanavyoeleza.
Ombi langu kwa serikali ni waendelee kuwapa kipaumbele watu wenye ulemavu ili wasijihisi kama wametengwa. Naomba serikali waendelee kufanya hivyo kwa sababu watu wengi kweli wanatamani kuwa viongozi wakubwa.
Kwa sasa nafasi zipo, na ukiangalia hata mwanasheria mkuu wa sasa wa serikali nadhani ni albino kama mimi.
Yohana Kipula, SAUTDIGITAL.